Wachungaji wengi tumeuawa na fedha zilizowekwa wakfu.
And let me tell you, many pastors are killed by the accursed money.
Waimbaji wetu hao unaona hawezi kwenda kuimba mahali popote mpaka walipwe. Hizo roho hawakuwapo nazo walivyokuwa wanaanza kumtumikia Mungu, lakini una hakika walinaswa wakapandiwa hizo tamaa.
Singers,
Baada ya hapo walipochukua zile pesa, mpaka na leo wameunganishwa na miungu mingine, hawawezi kumtumikia Mungu tena. Kwa sababu gani? Zamani walikuwa wakiitwa hata kama wako wapi watakuja, hata kama ni kwa miguu, lakini sasa hivi wanasema tukakuletea hapo, kuna na usafiri. Hata kama unajiita una upako kiasi gani, wewe ni mwizi, ni kahaba wa kiroho. Kahaba ndio akupi huduma mpaka umelipa.
the prostitutes don't give you service unless you pay.
Unatakiwa uende mahali hata kama ni kwa miguu kamtumikie Mungu, maana uende kujionyesha wewe, unaenda kumtumikia Mungu aliye hai.
You are supposed to go to a place even if on foot, because you don't go to show yourself.
Wanasema tuwekee na hela ya nauli hapo.
You say, okay, add there the bus fare.
Alafu anasema mchungaji, kwa hiyo sitabakiwa na kitu chochote.
So, pastor, I remain with nothing.
Kwa hiyo unaonipa sioni kama kuna kitu nitabakiwa nacho.
So what you give, I remain with nothing.
Umeuza kipawa chako, umekamatwa bila wewe kujua.
You sell your gift and you are arrested without your knowledge.
Wako waimbaji wengine nilikuwa nawajua ni wanyenyekevu wanaompenda Mungu. Nimeshangaa sana hata na wao wanasema niongezee, ongezee, ongezee.
There are singers I used to know. They were so humble. They love God, but they also put a price.
Mwimbaji mmoja nimewahi kumuita hapa.
One a singer, I once invited him here.
Alafu ni saa ya fedha nikamuuliza nikupe shilingi ngapi?
The time of money, I said, how much do I give to you?
Akaniambia evangelist, mimi huwezi, sitaki fedha yoyote.
He said, Evangelist, I don't need any money.
Alafu nikamwambia njoo.
And I said, come.
Akiwa madhabahuni anahudumu, Bwana akaniambia nataka umbariki kwa sababu ameonyesha namna hiyo, umbariki milioni 3.
When it's an altar doing the service, God said, because it's shown like that, bless him with 3 million.
Wiki iliyokuwa inafuata nikawa naita mwimbaji mwingine.
The next week I was calling another singer.
Alafu yeye akaanza kuniambia nafikiri mtumishi niandalie 1,800,000.
He told me, tell me, prepare for me 1.8 million.
Kumbuka aliyekuja bila kutaka chochote nilimpa milioni 3.
Remember, the one who came without demanding any price, I gave him 3 million.
Huyu ambaye anataka ujira ananiambia nipe 1,800,000, na nikamshusha nikamwambia basi nitakupa milioni 1 na laki tano.
This one who wants a wage is telling me 1 million point eight.
Kama ni biashara situfanye kama maduka ya mangi.
So if business, let do like the shops of Mangi.
Tunakubaliana kama maduka ya nafaka ya mangi.
So we agree like those cereal shops of Mangi.
Alafu Mungu akaniambia unaona wiki iliyopita nilikwambia yule umbariki kwa hela nyingi kwa sababu ananitumikia kwa moyo.
And God said, see, last week I showed you bless him with that money, he saved me.
Alafu akaniambia unamuona huyu nitaikata sauti yangu hata kama anafikiri anapanda kiasi gani, hata kuwa na hiyo neema tena.
But you see this one? But for this one, I terminate my voice, no matter what is going up, but it won't be used again.
Baada ya uimbaji unaoimba, nini mwisho wako?
After you are singing, what is the end?
Baada ya utumishi unaofanya, nini mwisho wako?
After your ministry, what is your end? First out.
Kwani madhabahuni ni mahali pa kutafuta ujira?
Is the altar a place to look for wages?
Leo kama watu wanakuita hapa, unataka milioni 2, je, wale walio kule Shinyanga matopeni ambao hawana hata vyombo wakikuita utaenda?
Today people call here 1-2 million. What about those people in Shinyanga, mad places?
Wale ambao hawajui kabisa, yani hawaelewi chochote, ni maskini ya Mungu, ni vimaskini vimejikusanya watu wawili watatu, lakini wanabarikiwa na wakikuita huko utaenda.
Will you go?
Unatakiwa Mungu akikufungulia mlango mahali popote, wewe ndio uingie gharama, maana kumtumikia Mungu ni gharama.
When God opened the door for you anyhow, serve God.
Usije ukasema nimeshalipa, nimelipa gharama sana huko nilipopita. Sikiliza, tunalipa gharama mpaka tunakufa, sio mpaka toka tulipotoka.
We pay the price.
Tunalipa gharama tulipotoka, tulipo na tunapoenda.
We pay the price where we came from, where we are, where we are going.
We still pay a price.
Tunaendelea kulipa gharama.
Mungu alikuwa anawapenda, anafurahia huduma zenu, mnasimama na kuimba mbele zake.
God is to love you. God is to love you and was pleased by your service. You stand to sing before Him.
Lakini mmeshaiacha njia ya Mungu aliye hai.
But now you have left the way of living God.
Miungu ya fedha imepata nafasi ndani ya moyo.
The gods of silver have got chance in your heart.
Nakumbuka wakati Mungu ananiinua,
Remember when the time God lifted me
alafu nikaanza kupata mialiko
and I started to be invited
kwenye mikoa huko kwenda kuhubiri.
up regions to preach.
Wananiambia tunakukatia tiketi ya nini na nini.
They tell me, we shall get you a bus ticket.
Alafu Bwana akanitokea akaniambia utakuwa unajisafirisha mwenyewe, unaenda mwenyewe, unarudi mwenyewe kwa gharama zako wewe.
The Lord appeared and told to me that you shall be going there at your own cost.
Na huko utakapoenda utajigharamia hata sehemu ya kulala. Kama wana cha kukupa wao wakupe tu Jumapili ile asante, lakini usiwaegemee wao. Nenda kama mjumbe niliyekutuma. Ikiwa nimeweka neno langu nataka ulifikishe kwa gharama ambayo unataka niliyokupa wewe.
If I have put a word in you, I want your word to go there. I want to take my word using your own cost.
Zingine wanakata wasema, mtumishi, kwa heshima yako naomba tukate tiketi ya ndege. Tuje tafadhali sana.
They say, I want to take a flight ticket for you.
Nawaambia tafadhali, mimi sitakuja na ndege, takuja barabarani.
I said, please, I won't come with a flight. I'll come on the road.
Mtumishi usitunyime hiyo baraka. Nikamwambia sio nakunyima baraka, nikikutii wewe nitanyang'anywa nilicho nacho, na nikinyang'anywa nilicho nacho hutanitafuta kesho.
Not that if I obey you, what I have will be taken out. If one that is taken out tomorrow, you won't come to me.
Wako wapi waimbaji ambao wanatunza standard za kimungu,
Where are singers who keep godly standards?
wasiofanya bargaining na huduma Mungu alizowapa?
Who do not bargain with the ministry God deposited of them?
Wote hao ambao hata watasimama hata na kesho na kuanza kusema evangelist ametushambulia, waulize walivyokuwa wanaanza mwanzo, kama walikuwa wanataka hata 100. Hiyo roho wameipeleka wapi?
All those people,
Walishakamatwa kwa fedha zilizowekwa najisi, mioyo yao haiko tayari kumrudia Mungu, wanataka wafanye biashara.
these were trapped by money that were defiled. Their hearts are not ready to serve God.
Sasa ndio maana kunakuwa na ukame.
That's why there is dryness.
Watu wataunganisha vina vya kati na vya mwisho, wanaruka wimbo, unaruka mwezi mmoja umekatika. Lakini kuna nyimbo ambazo watu walikaa kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie hadi wanakufa mpaka na leo, kama kina Sedekia is still hitting. Is still hitting.
Bado zinapigwa hizo nyimbo.
Zinagusa mioyo ya watu, zinagusa nafsi za watu.
They touch the hearts of people.
Usiseme kwamba ulimwengu umebadilika. Ulimwengu ukibadilika, Mungu habadiliki.
The world can change, but God does not change.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
God is the same yesterday, today, and forevermore.
Usiseme mtumishi hujajua maisha tulionao ni magumu, tukienda hawatupi mahali.
Don't say, evangelist, life is hard.
Furahi sana ukienda ukahudumu mahali wakakwambia kwaheri, hawajakupa hata kitu, hawajaona thawabu ya kukupa, ili Mungu akupe thawabu.
Be so pleased when you go to a place, they give you nothing. They have not seen reason to give to you anything, but God will reward you.
Sasa wewe unaenda kuhudumu mahali wanasema hawajanipa kitu, usipowaambia hawatupagi, hawaangalii kama tumelipa gharama. Sikiliza, unatafuta thawabu. Ndio maana tuna waimbaji wa Tanzania ambao hawaendi viwango vya kimataifa.
Are you looking?
Mnarukaruka, mtarukaruka hapa. Mungu ni wa ajabu sana.
God is so strange.
Na Mungu anawaonya watu wanaowapenda.
And God always warns people he loves.
Mungu anawaonya watu wanaowapenda.
God warns people he loves.
Kama unabisha, jiulize, mbona ulivyokuwa unaanza ulikuwa una uhitaji huo?
If ask yourself, when you were starting, you did not have that kind of need.
Hujaona na huduma zingine tunaanza, tukiwa tunaanza watu wanatuona kwa uhuru tu, hawana shida, lakini tukishainuka asema haya, lete 500,000,
You know, when we start ministries, people come to see us, but later when lifted up, they say, bring 500, 6,000 shillings, give to me, for to see me.
lete 600,000 ndio uweze kuniona. Wamekamatwa tayari na kitu kinachoitwa fedha.
This
Zile pesa, kuna madhabahu unaweza ukaenda ukahudumu, zile pesa ulizopewa ni pesa zilizokuingiza kwenye agano na fungamano la kiroho.
are arrested by money, and this money is connecting them to a covenant.
Ukitoka huko moyo wako wote unaangalia hela, umwangalii tena Mungu.
Out of there, your heart look at money and not God.
Nimeshangaa sana kwenye ulimwengu wa roho, Mungu amenionyesha kitu cha ajabu
I'm so surprised in the spiritual realm, God showed me something so strange.
asubuhi ya leo. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Hili andiko Mungu akanionyesha kwenye maono jinsi lilivyo, likajirudia zaidi ya mara 7, mpaka natoka kwenye hayo maono nashangaa nini maana yake.
You think,
Ninapoongea hapa ndio ananikumbusha. Wako watu wameziacha njia za Bwana kwa sababu wameziuza karama wakazifungamanisha na fedha, na hii ni kutokana na kupokea fedha zilizowekwa wakfu. Petro anamwambia huyu ndugu namna hiyo, kwa sababu huyu ndugu alichukua fedha akasema, naombeni na ninyi mnipe sehemu ya mlicho nacho. Sasa saa zingine kama mchungaji namna hii unatoka hapo ofisini unashangaa mtu yuko na bahasha ameibeba mkononi na kwambia, nimekuja na hii sadaka, natamani sehemu ya roho iliyo ndani yako.
Peter said that because someone like a pastor will come of the ministry, someone come and say, I come with this offering, I need a part of your heart.
Sehemu ya roho iliyo ndani yako iwe kwangu. Wewe hujajua ya kwamba ile sadaka ni ya uharibifu ikiwa huyo mtu haenendi sawa sawa na Mungu alivyotaka.
Give me part of your heart.
Unaichukua unasema, wow, mi Mungu ameniinua, kile Mungu amenipa nakupa. Umekufa tayari.
You don't know that offering is offering for destruction. If that person has planned to destroy you, take the money and your heart will be destroyed.
Niliona ili andiko likirudia zaidi ya mara 7 kwenye maono.
Into his people.
Mungu anaongea na waimbaji, Mungu anaongea na wachungaji.
God is speaking to singers, he's speaking to pastors.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
But Peter said, your money perish with you.
Because you thought the gift of God could be purchased with money.
Mbingu ina huzuni na kilio kwa sababu watu wengi wamechukua fedha zilizotiwa unajisi.
Heaven is sad and sorrow because the people have taken money which is dedicated to Satan.
Mwimbaji mmoja nilikuwa namsaidia,
One singer I used to help,
akaenda kwenye madhabahu fulani huko,
and he went to a certain altar.
na akiwa kwenye hiyo madhabahu usiku akaona anapewa fedha, lakini zote ni kama mavi,
In that altar, at night, he saw he was given money, but all money was like dung.
kila mahali mavi.
Every place he see given faces.
Alafu anakuja kwangu anasema sijui shida ni nini. Nikamwambia sio shida ni nini, ulipoenda Mungu alikutuma,
And comes to me and says, what's the problem? I said, the problem is where you went, did God send you there?
na zile pesa ulizopewa ulikuwa una uhakika Mungu amekuambia uzipokee.
And the money received, are you sure God allowed you to receive?
Kuna mahali unaweza ukaenda ukahudumu na Mungu akwambia usichukue 100.
You can go to a place and serve, and God can tell, don't take a dime from there.
Niliona ili andiko hili, na hili ni muhimu kwetu sisi watumishi.
I saw this scripture. This is very important for us ministers.
Mungu anatamani afanye vitu vikubwa
God desires to do mighty works through us.
kupitia sisi, lakini tumepokea fedha ambazo zimewekwa wakfu,
But we've received the money that is dedicated.
kama alivyofanya Akani.
As Achan did.
Akani alizichukua zile fedha, halafu maandiko yanasema Israeli wote wakawa ni walaaniwa.
Achan took the silver. And the Bible says, all Israel became a curse.
Na sio hivyo tu, Akani alizichukua zile fedha, Mungu akagairisha kutembea tena na Israeli, akasema sitakuwa katikati yenu tena.
Not only that, Achan took silver. And God decided not to work to be among them again.
Lakini Akani alipochukua ile fedha, maandiko anasema pia Israeli wakakimbia, wakawapa visogo maadui zao.
When Achan took the silver, the Bible says the Israelites turned their backs against their enemy.
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano nililowaagiza. Naam, hebu jaribu kufikiria. Unajua kuna watu ambao, kuna watumishi ambao tangu wanaanza Mungu aliwaambia pesa isiwe kipaumbele kwako.
Some people, some ministers, from the start, God told them money should not be a priority.
Kuna waimbaji ambao tangu wanaanza sifuri Mungu aliwaambia pesa isiwe kipaumbele kwako
There are singers from the start, from zero, they were told money should not be your priority.
kabisa.
They were told.
Lakini katikati ya safari hapo system ya pesa ikaingia.
But in the journey, the money system entered.
Sasa hawawezi kusimama, ndoa zao zimeharibika, hawawezi kusimama.
Now they can't stand because their marriages are destroyed.
Hawawezi kusimama mbele ya maadui zao.
They can't stand before their enemies.
Huduma zao zimeharibika.
Their ministries are destroyed.
Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja vitu vyao wenyewe. Angalia mstari wa 12. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Hiyo ni namba moja. Hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Hiyo namba moja.
They cannot stand before their enemies.
Mbili, anasema wakawapa visogo adui zao.
Second,
Yaani unashindwa kusimama mbele za maadui zako and you run. Anasema hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
is saying they can't stand before their enemies.
Hiyo namba moja, manake hata mbele ya shetani huwezi kusimama.
That's one. Even before Satan, you cannot stand.
Lakini namba mbili, wamewapa visogo maadui zao.
Second, they turn their backs before their enemies.
Wameshambuliwa mpaka ikabidi wakimbie.
They attacked until they ran away.
Wameshambuliwa wakakimbia ndoa zao.
They attacked, they ran from their marriages.
Wameshambuliwa wakakimbia huduma zao.
They attacked, they ran from their ministries.
Wameshambuliwa wakakimbia, wamewapa visogo maadui zao.
They attacked. They turned their backs before their enemies.
Na tatu, aise, wameingia kwenye laana, sio wabarikiwa tena,
And third, they are not blessed again. They are now cursed.
kwa sababu tu ya kuchukua vitu, na vitu vyenyewe vinahusisha fedha.
Because of taking things, and these items involve money.
Sasa kwa sababu hiyo wamelaaniwa.
Because of that, they are cursed.
Lakini cha nne cha hatari anasema mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Fourth,
Yaani hii ya nne ndo ya hatari mno.
I shall not be with you again. This is more dangerous.
Madhara ya kuchukua vitu vilivyowekwa wakfu.
The impact of carrying things which are cursed.
Kwa sababu ya hayo walioyatenda, mambo manne yamewapata.
Because of the things they have done, four things befell them.
Wamegeuka wakawa walaaniwa, na mwisho zaidi Mungu anasema mimi sitakuwa katikati yao tena.
They became cursed. Eventually God says, I shall not be among them.
Unaweza ukaimba watu wakafurahia, lakini mbingu imenuna.
You can sing, people can be happy, but heaven is sad.
Ninaomba sana, na sijui kwa nini, naomba tusimame tuombe tena kidogo.
I ask you, let us stand up and pray a little bit.
Naomba tuombe rehema kwa niaba yetu,
I want us to pray for mercy because our own.
na tuombe rehema kwa ajili ya waimbaji na wachungaji wetu.
Also, let's repent for our singers and our pastors.
Alafu dakika moja nitakuruhusu Uharibu kila vitu ambavyo vimewakamata. There is no any highest destruction that's above mess repairment, right? Mimi nataka nikwambie wako watu wanaweza wakarudi chini wakaanza tena na Mungu, na Mungu akawatumia kwa viwango ambavyo sio vya kawaida.
There are people can go down and God can begin with them again, and God can use them to high dimensions.
From the bottom of your heart, please raise up your hands and repeat these words.